Ama kwa hakika ni furaha kubwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, maana inaonekana wachezaji wengi wanavutiwa na namna ambavyo uongozi unafanya sajili zake, hasa kwenye kipindi hichi ambacho kumekuwa na maneno mengi sana yanazungumzwa nje kuhusiana na Simba kuporomoka kiwango, lakini pia propaganda zikiendelea zikihusisha baadhi ya viongozi kama vile Mohamed Dewji maarufu kama Mo kuonekana ni kama amesusia timu hivi. Sasa kwa namna ambavyo inaendelea ni kama wachezaji wamesoma hilo ambalo linaendelea nje na wameamua kujiimarisha wao wenyewe, kuongeza umoja utakaowafanya kwa kiasi kikubwa wafikie yale malengo ambayo wamejiwekea kama klabu, lakini pia kama wachezaji na kadhalika. Unafahamu kuhusiana na sakata inaendelea sasa hivi kuhusiana na Luis Jose Miquissone kutua Simba Sports Club, huku ikiarifiwa kwamba kila kitu kiko tayari na kilichobaki ni utambulisho rasmi tu. Na hichi ninachokusogezea hapa huwezi kusikia kwingine kokote pale, ni kuhusiana na Pape Ousmane Sakho kuonyesha upendo wa hali ya juu kwa Luis Jose Miquissone. Kumbukwe wakati anasajiliwa Pape Ousmane Sakho ilionekana ni kama amekuja kuziba pengo la Luis Jose Miquissone, lakini hawa ni wachezaji wenye aina tofauti za uchezaji kwa kiasi kikubwa pindi wapo uwanjani. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho anasema kwamba anafurahishwa sana namna ambavyo Simba imeweza kufanya jitihada zake kwa Luis Jose Miquissone, kwa sababu anaamini mchezaji mzuri atakayekuja kumpa nafasi yeye pia ya kufanya vizuri wakishirikiana pamoja uwanjani. Anasema hakuwahi kumuona moja kwa moja msimu uliopita, lakini tu kwa namna ambavyo ametazama mikanda video, lakini pia simulizi za watu mbalimbali kuhusiana na Miquissone alipokuwa Simba, amevutiwa zaidi na hilo na anatamani sana kwa kiasi kikubwa kucheza naye, na ni jambo ambalo baadhi ya watu wamevutiwa nalo pia. Umeona upendo huu unapoanza mwanzoni unakuja kuleta hatari zaidi kwa timu pinzani huko baadaye. Maoni yako ni kwenye comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Napenda sana sana kunisikiliza pia.